Ebana, kumekuwepo kwa komenti nyingi sana zikiendelea kunipata hapa katika content ambazo na taarifa ambazo tunakuletea. Basi watu wamekuwa wakiuliza na wamekuwa wakihoji kuhusiana na kwa nini bodi ya ligi haijawajibu Young Africans maswali yao ambayo wamewauliza, ili kwamba Young Africans waweze kupeleka timu uwanjani ni lazima bodi ya ligi waketi nao meza moja, uongozi wa klabu ya Young Africans lakini pia uongozi wa bodi ya ligi, na wawajibu maswali yao ambayo wamewauliza. Lakini ni kwamba Young Africans mpaka sasa hawajaitwa na bodi ya ligi, lakini maswali hayo ambayo wanatakiwa Young Africans wajibiwe na bodi ya ligi, maswali hayo ni kwamba ni kwa nini Simba Sports Club hawakuleta timu uwanjani siku ya tarehe 8, lakini pia wameweza kuuliza kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unamilikiwa na serikali wala haumilikiwi na Simba wala Young Africans. Je, waliowazuia Simba kufanya mazoezi katika mechi hiyo ni akina nani? Lakini swali la tatu ni kwamba TFF imechukua hatua gani dhidi ya watu ambao waliwazuia Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi katika siku hiyo ya tarehe 7? Lakini pia swali la mwisho wakauliza kwamba ni kwa nini bodi imepanga tarehe pasina kuwaita Young Africans na Simba kuketi nao meza moja na kuweza kuzungumza juu ya kelele hizi na mzozo huu ambao unaendelea mpaka sasa. Basi comment zikawa nyingi sana kwamba ni kwa nini bodi ya ligi hawawajibu Young Africans maswali yao. Bana, mimi hili nalitandika hadharani ili kwamba comment na majibu tutayapata hapa katika uwanja wa comment. Hakika kwamba wewe ambaye unafuatilia content hii unaweza ukawa na jibu la kujibu kwamba ni kwa nini bodi ya ligi hawajawajibu Young Africans maswali yao ambao wameyauliza. Ikumbuke kwamba mpaka sasa bodi ya ligi wamekuwa ni wajanja ambao wanakwepa sana maswali ya Young Africans na wala wanakwepa sana kukaa chini meza moja na watu wa Young Africans ili kuzungumzia taharuki na jambo hili ambalo linaendelea kwa sasa. Bodi ya ligi wamekuwa wakitoka katika media moja moja na wakizungumza, lakini pia speech zao na statement zao zimekuwa zikileta sintofahamu sana, na watu wamekuwa wakisema kwamba hawa wamekuwa wakijiamini sana kutokana na madaraka, yani wanajiamini kwa madaraka walionayo, ndio maana wanaweza kuzungumza chochote katika media. Lakini Young Africans ili wapeleke timu uwanjani siku ya tarehe 15 ni lazima wajibiwe maswali yao ambayo wamewauliza kama bodi, lakini bodi wanachenga, hawajawajibu kabisa kupitia kwa mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto, lakini pia katibu wa bodi hiyo Bwana Almas Kasongo, ambao ndio wenye dhamana ya kuwajibu Young Africans na kuketi nao meza moja juu ya kinachoendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia hapa uongozi wa klabu ya Young Africans Sports umeshikilia msimamo ule ule wa kusema hawaitambui na hawautambui mchezo wa tarehe 15 ya mwezi wa 6. Wanatambua michezo miwili ya ligi kuu iliyobakia kwa upande wao, mchezo mmoja wa fainali ya FA kwa maana ya CRDB Bank Federation, mchezo ambao Young Africans tayari wameshakwisha kutinga fainali. Basi hizo michezo mingine wao hawaitambui. Mpaka kufikia sasa hakuna mwafaka wowote uliofanyika baina ya pande zote hizi mbili kuhusu kitendawili cha mchezo huo ambao uliahirishwa tarehe 8 bila kufuata sheria na kanuni. Mzozo bado unaendelea ikishirikishwa na viongozi wa serikali pia ili kumaliza huu mzozo ambao unaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo kwamba Young Africans bado wana msimamo wao wa kutoshiriki mchezo huu mpaka pale bodi ya ligi watakapowajibu maswali hayo Young Africans ambayo wamekwisha kuyauliza, licha ya kwamba Young Africans wako Avic Town tayari katika kujiandaa na michezo iliyosalia ya ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League na mchezo mmoja wa nusu fainali. Klabu ya Yanga imeshakwisha kutuma barua bodi ya ligi kuwa haitacheza mchezo wa dabi ya Kariakoo June 15 dhidi ya Simba mpaka pale bodi ya ligi walete mrejesho wa kugairishwa kwa mechi ya Machi 8, 2025. Yanga imepokea mwaliko wa Rayon Sport ambayo imeitaka Young Africans kucheza mchezo huo wa kirafiki Juni 15, 2025 katika dimba la Amahoro nchini Rwanda. Kwa ufupi ni kwamba bodi ya ligi ya NBC Premier League kama haitaleta mrejesho na sababu za kuahirishwa kwa uchunguzi ambao waliweza kusema kwamba wanafanya uchunguzi kwa kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo ya Machi 8, basi Young Africans hawataingiza timu katika dimba la Mkapa siku ya tarehe 15 kama jinsi ambavyo dimba hilo limetangazwa kuwa litakuwa ni dimba ambalo litahodhi mchezo huo wa Juni 15 dhidi ya Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa dabi ambao umekuwa na mambo mengi sana ya hapa na pale, na moto sasa umewaka upya kabisa, na kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana kwa dabi hii ambayo mpaka sasa imekuwa na sintofahamu na kila mtu amekuwa akizungumza lake kupitia katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa kitu cha kushangaza, ili uweze kujua kwamba bodi ya ligi iliyopo kwa sasa tunaweza tukasema kwamba hawajitambui na wala hawajui ni nini wanachokifanya. Kuelekea kwa mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba, afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema hajapokea barua yoyote ya kuahirishwa na kutoshiriki kwa Yanga katika mchezo wao ambao watakutana nao na Simba katika siku ya tarehe 15. Ameweza kusema hapana, sisi hatujapokea barua yoyote ya Yanga ambayo inaonyesha kwamba hawachezi dabi ya Kariakoo. Sisi tumeshatoa taarifa na tarehe ya mchezo huo na wao tumewasiliana nao na tukawapatia tarehe hiyo. Hivyo basi tunaamini kwamba bado wanafanya mazoezi ya kuelekea katika mchezo huo. Hayo ameweza kuyazungumza Karim Boimanda kuelekea kwa mchezo huo ambao umekuwa na mambo mengi na watu wamekuwa wakizungumza, kila mtu akizungumza lake kuhusiana kwa mchezo huo. Hapana, sisi hatujapokea barua kutoka Yanga ambayo inaonyesha kwamba hawatacheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sisi tumetoa taratibu na tarehe ya mchezo na wao tuliwasiliana nao tukawapa hiyo taarifa ya mchezo. Hivyo hata hivyo Boimanda ameongeza kwa kuzungumza kwamba Young Africans wanaendelea na kujiandaa na kufanya maandalizi yote ya mchezo huo wa dabi kwa kuwa wao ni wenyeji wa mchezo huo. Karim Boimanda ameweza kuyasema hayo katika mahojiano ya mwanamichezo Jacobo Kapaya ambaye aliweza kufanya naye mawasiliano juu ya sakata hili la dabi. Ili sasa uweze kujua kwamba watu hawa ni kama wanajikanyaga hivi. Unaambiwa kwamba Young Africans ndo wenyeji wa mchezo huu na hawa ndo wenye kuhitaji kwamba mchezo wao uchezwe katika uwanja gani. Sasa wao tayari wameshakwisha kupanga uwanja pasina Young Africans kupanga uwanja wa mchezo huo.